Habari za asubuhi mpendwa msikilizaji. Naitwa Engineer Lambert M. Mwakyondo. Karibu tena kwenye Neno la Tumaini kutoka Nuru House Channel, mahali pa nuru, faraja na tumaini la kweli. Leo ni siku mpya, na kila siku mpya huja na nafasi mpya. Nafasi ya kuanza tena, nafasi ya kuamini tena, na nafasi ya Mungu kufanya jambo jipya katika maisha yako. Kama umeamka leo, ujue bado Mungu ana mpango na wewe. Kuna watu wengi wanaishi wakiwa wamebeba mizigo ya makosa yao ya zamani. Wanajilaumu, wanajiona hawafai, wanahisi wamechelewa. Lakini Mungu ana ujumbe mmoja kwako leo. Neema yangu inatosha. Warumi 5:20 Biblia inasema, pale dhambi ilipozidi, neema ilizidi zaidi. Hii ina maana kwamba hakuna kosa kubwa kuliko neema ya Mungu. Hata kama umeanguka mara nyingi, hata kama umejaribu na kushindwa, hata kama watu wamekukatia tamaa, Mungu hajakata tamaa juu yako. Neema yake si kwa waliokamilika, ni kwa wale wanaohitaji msaada wake. Leo usikimbie mbali na Mungu kwa sababu ya makosa yako. Kimbilia kwake. Yeye ndiye anayesamehe, anayerejesha na anayekuinua tena. Neema ya Mungu haikuja kukuhukumu, imekuja kukuokoa. Tuombe. Bwana, asante kwa neema yako isiyo na mipaka. Mpe msikilizaji wangu moyo wa kupokea msamaha wako na nguvu ya kuanza upya bila lawama. Katika jina la Yesu, amina. Hii ni Nuru House Channel. Tunaleta nuru, tumaini na uzima. Hakikisha umesubscribe na kufollow akaunti za Nuru House Channel ili uweze kupata masomo haya kila asubuhi.
Kwa maana fadhili zako ni za